Online TV.
Kama ni kundi la Mbatia, vijana mnaowaona mstari wa mbele kwenye kundi ambalo Mbatia analiongoza, yuko wakili Boniface Mwabukusi ni Mkristo, yuko Samuel Rusa ni Mkristo, yuko Angelina John Mutahiwa ni Mkristo, yuko Edward Simbe ni Mkristo, yuko Joakim Mahega ni Mkristo, yuko Anthony Komu ni Mkristo, yuko Thomas Nguma ni Mkristo, yuko Jovin Clinton ni Mkristo. Kama Ambari anatuhumiwa kwa udini kwa maana anakumbatia Waislamu wenzake, yuko Ambari ni Muislamu. Lakini yuko Martha Chiomba ni Mkristo, yuko Susan Masele ni Mkristo, yuko Joseph Selasin ni Mkristo, yuko Martin Mng'ong'o ni Mkristo, yuko Beati Mpitabakana ni Mkristo, yuko Rehemia Maganja ni Mkristo, yuko Sebastian Thomas ni Mkristo. Sasa hilo kundi la Ambari ambalo linahusika na udini, hilo kundi la Ambari ambalo linapendelewa kwa sababu mama ni Muislamu, liko wapi? Huu ni uchochezi ambao pia umekwenda mbali zaidi, unahusisha mamlaka kuu za nchi, jambo ambalo sio jambo jema hata kidogo. Na hatuwezi, mimi nasema hatuwezi, na hatuwezi kwa lugha yoyote, hata kama nikipigwa mawe kiasi gani, hata kama nikitukana kiasi gani, hatuwezi kutumia mbinu za kuligawa taifa hili eti kwa sababu ya upinzani. Hatuwezi. Sasa tukishaligawa hili taifa, alafu tukipewa nchi kama wapinzani, tutaiongozaje? Kwa hiyo mimi narudia kusema na kwa mfano ukiangalia message anasema kwamba kikundi fulani cha Waislamu wa Zanzibar ndio waliotumika kuja kuigawa NCCR against kikundi fulani cha Tanzania bara. Ndugu zangu, mkutano wa halmashauri kuu mimi nilihudhuria kama mjumbe, ulikuwa na wajumbe wa pande zote, wa Zanzibar na wa Tanganyika, na si kweli hata kidogo kwamba mkutano wa halmashauri kuu uliwahusisha wajumbe wa Zanzibar peke yao. Ngoja niwape mfano. Huku bara, wajumbe wa halmashauri kuu kwanza wanatokana na makamishina wa mikoa, wale wanaoongoza mikoa. Lakini pili, wanatokana na wajumbe wa halmashauri kuu waliochaguliwa. Tatu, wanatokana na wajumbe wa halmashauri kuu walioteuliwa. Sasa tuchukue kipengele kimoja tu, wale wakuu wa mikoa, makamishina wa mikoa waliohudhuria hicho kikao. Kutoka Arusha, Michael Liza, Wilson Laizer alihudhuria, Manyara Valerian Peter, Singida Jafet Makala, Dodoma Jimmy Sanga, Kilimanjaro Rodrick Manyi, Tanga Ramadhani Manyeko, Ruvuma Haule Mtokani, Mtwara Ismaili Liuye, Lindi Zuberi Kandile, Pwani Rajabu Makwaya, Dar es Salaam Rajabu Kazimoto, Morogoro Mauli Ibangi, Tabora Saidi Lwenge, Katavi Rajabu Makana, Rukwa Patrick Salhanga, Simiyu Michael Omondi Omino, Geita Saidi Hamza, Mara Abbas Kabanja. Makamishna ambao hawakuhudhuria ni Kagera Peterson Mshenyera, Mwanza Ramadhani Amran, Shinyanga Peter Machanga, Kigoma Frenki Luhasha, Mbeya hatuna kamishna, Njombe hatuna kamishna, Iringa Karipen Koba na Songwe hatuna kamishna. Kwa hiyo Tanzania bara makamishna waliohudhuria ni 23 kati ya 18. Tuna makamishna 23 Tanzania bara, kati yao 18 waliohudhuria. Mikoa mitatu hawakufanya uchaguzi wa makamishina yao, mikoa mitano hawakuhudhuria na kati yao wawili walitoa udhuru. Kwa hiyo unaposema kikao kilihudhuriwa na watu wa Zanzibar peke yake, watu wa bara hawakuhudhuria, ni uongo. Na mimi kitu ninachosema ndugu zangu, propaganda ni nyingi sana dhidi ya mkutano wa tarehe 21 mwezi wa 5. Na ni nyingi kwa sababu wanaopiga propaganda hawakualikwa kwenye kikao, Hawakuhudhuria kwenye kikao. Ni watu wanapostiana vitu kwenye mtandao vya uongo uongo. Kama mkutano huu. Huu mkutano kuna mjinga mmoja amesha posti kwamba NCCR imekusanya watu kutoka mitaani kawavisha t-shirt wanaenda kuongea na waandishi wa habari. Hebu niambieni kuna watu gani hapo wamevishwa t-shirt hapa nje huko mkiangalia? Sasa ni vitu namna hivi vinakusanywa, alafu vinawafanya Watanzania wanachanganyikiwa, na viongozi ambao wanapaswa kusimama katika ukweli wanachanganyikiwa. Matokeo yake wanabeba mambo jinsi yalivyo na wanaharibu. Sisi NCCR hatuna hoja ya udini. Sisi tumemshuhudia Ambari akija huku bara akilia na sisi katika maziko, akiingia makanisani na kadhalika. Lakini tunawafahamu watu huku bara, yametokea matatizo Zanzibar, hawakuonekana. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaomba niwaeleze kwamba tunaikataa hiyo hoja ya udini, hatuna, na tunaziomba mamlaka. Tunaziomba mamlaka. Narudia, tunaziomba mamlaka. Ifike wakati sasa watu kama hawa wanaochezea amani ya nchi, watu kama hawa wanaotumia uchochezi katika kuhalalisha kwa faida yao ya kisiasa washughulikiwe. Na kwa hili mtu asiseme kwamba eti oh, angalia wanaochongea wenzao na nini na nini. Huo sio upinzani. Nakataa, huo sio upinzani. Ndugu waandishi wa habari, hilo ni moja. Naomba nisikilize. Chombo kinachopaswa kishtaki katika taasisi ni baraza la wadhamini. Baraza la wadhamini ndio linashtaki na kushtakiwa. Sasa baraza lililokuwepo ndio lilipaswa lisimamie haya. Sasa moja kati ya sababu za kulivunja lile baraza ni hiyo unayotoa kwamba lilishindwa kusimamia zile mali, lilishindwa kumshtaki, lilishindwa kuwashtaki wale. Na ndio maana hata ile baraza tunataka lichunguzwe.
Kwa umezungumzia hapo kuhusiana na kwamba yeye hakukuwa mwenyekiti.
Samahani, we, kuna taratibu za kuuliza maswali. Sasa sio kama ni mjadala ni wa kwako. Sasa wewe ukishajibiwa unaacha na wengine, umesikia?
Labda nikuulize swali langu la mwisho hapo. Nilikuwa nataka nifahamu, umesema kwamba nani wa kumshtaki kwa sababu yeye alikuwa pia mwenyekiti. Ina maana katiba ya NCCR Mageuzi haimruhusu kumshtaki mtu ambaye ni mwenyekiti ama kwamba ikoje?
Sikiliza kijana, na unisikilize kwa makini. Nimekuambia sheria inasema anayeshtaki na kushtakiwa katika taasisi ni baraza la wadhamini. Umenielewa au nirudie? Na nimekueleza kwamba baraza la wadhamini limevunjwa kwa sababu lilikuwa linaangalia mali za chama zikiuzwa, likaamua kukaa kimya. Huwezi mwanachama wa NCCR, nikutolee mfano, very simple mfano. Juzi kesi ya wabunge wanaoshtakiana kwenye chama chao ilifukuzwa mahakamani kwa sababu wakili alishtaki bodi ya wadhamini, lakini wamerejesha kesi mahakamani, sasa wanashtaki baraza la wadhamini. Sijui umenielewa? Hicho ndio chombo kinachohendo mashtaka yanayohusu chama. Hawezi akachomoka mwanachama tu akasema namshtaki Mbatia, ila baraza ndio linalofanya. Umeshanielewa? Kwa mara ya kwanza tarehe 21 ya mwezi huu na hatukutokea. Na kwanza niweke vizuri, sio tuliitwa, sababu ile barua ilimtaka James Francis Mbatia na Ambari Hamisi, na ikashauri kila mmoja anaweza kaja na wasaidizi wawili. Kwa hiyo Mbatia alienda na wasaidizi wake, Ambari hakwenda na wasaidizi wake kwa sababu alifiwa siku hiyo. Kwa hiyo kikao kikaahirishwa, kiliahirishwa mpaka leo siku ya Jumanne leo. Lakini msajili hakuwa na nafasi leo, aliwaita jana, na jana wote walihudhuria. Na kitu ambacho ninaweza nikakwambia tu, jana pia kikao kiliahirishwa pamoja na kwamba wote walihudhuria. Na sababu ni kwamba pamoja na kwamba kina Mbatia walipeleka malalamiko yao kwa msajili, lakini pia wakayapeleka kwa waziri. Sasa unajua waziri ni bosi wa msajili. Kwa hiyo msajili hawezi kufanya jambo lolote mpaka waziri atoe maelekezo. Na kwa sababu hiyo tunachukua kiti chetu, umenielewa, tunakabidhi kwa mtu mwingine, lakini tunakuachia wanachama wako. Sasa ni juu ya yeye kuamua kuendelea kuwa mwanachama au kutoka. Akiendelea kuwa mwanachama, sisi hatuna sababu ya kumwambia wewe usio mwanachama wetu.
Lakini usije ukafikiria kwamba eti sisi tumekaa hapa sisi tunamsihi. Yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamepambana sana katika mageuzi. Na hakuna mtu anayemuonea. Na acha nikwambie, yule mimi ni ndugu yangu. Yule mimi ni ndugu yangu, na masuala mengi ambayo Kubenea anaandika kwenye gazeti lake, mimi najua yanatoka kwa James Mbatia. Najua kabisa, najua. Ndio maana namwambia amwambie Kubenea aache, kwa sababu mimi na uwezo wa kutoa ya familia yake pia. Kwa sababu tunafahamiana. Hata Kubenea na uwezo wa kutoa kwake pia, kwa sababu nayafahamu, lakini mimi ni mtu mzima. Mimi nakwenda kwa hoja, mimi siendi kwa mambo ya Kiswahili. Nikisema Kiswahili, yani watu ambao yani wanachukulia vitu flimsy vya mtaani against mambo mazito. Sawa sana mtu anasema huyu mtu hastahili katika jamii kwa sababu huyu mtu ni mhuni. So wote sisi tunaangalia output yake, hatuangalii mahusiano yake katika jamii. Sijui umenielewa. Kwa hiyo mimi sisi tunafahamiana, sisi tumefanya hii kazi ya mageuzi miaka mingi. Yaani mimi kama nilivyomuuliza yule kijana mwaka 91 ulikuwa wapi? Sisi tumeanza tangu mwaka 91, sio tumeanza juzi. Kwa hiyo tunafahamiana vizuri. Wakati huo James Mbatia alikuwa chuo kikuu na wenzake na Anthony Komu. Mwaka 90 wakafukuzwa. Ni sisi tuliwapokea huku mtaani tukaingiza katika mageuzi. Tunafahamu kwa kiwango hicho. Na hiyo anayosema sijui kakaangu sijui na nini, ni kwamba mwaka 2000 tulipokuwa tunapambania James Mbatia anagombea uwenyekiti wa chama, wagombea wenzake alikuwa Mabere Marando na Masumbuko Lamwai alikuwa kakaangu. Sisi vijana tukasema hapana, mzee Marando umechafuliwa sana kwenye huu mgogoro, hatukuingi mkono. James nani Masumbuko Lamwai kakaangu marehemu, Mungu amlaze mahali pema, tukamwambia wewe uko busy sana. Kwa hiyo upumzike, sisi tunaenda na kijana mwenzetu. Kwa hiyo kile kitendo cha mimi kuongoza mapambano ya kampeni upande wa Mbatia, ndio sasa hivi Mbatia anamwambia Kubenea kwamba chukua hii dokumenti la Mwali lalamika. Huo si ujinga. Dokumenti ambayo yani jambo ambalo lilitumika kumpa yeye mwenyekiti. Na wao wanajua watoto wa NCCR kwamba mimi nilihamia hapa Crystal Palace kwa sababu ya kumkampenia Mbatia against kakaangu. Kwa hiyo kwamba tunafahamiana, yes tunafahamiana. Kwamba tunajuana mpaka mambo yetu ya siri kabisa ya ujana wetu na nini tunajuana. Lakini mimi nawaangalia tu wanaopoteza muda wao. Wewe unatumia peji nzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho kueleza mambo ya uongo, kumtukana mtu unaona ni faida. Hata leo hii ninayozungumza hapa ndio nategemea gazeti la kesho kuna saa 2 zitakuwa Joseph Selasin raia mwema. Na mimi nafurahi sana kwa sababu INA wanamtangaza. Au unasemaje dadangu? INA wanamtangaza. Mimi nategemea waendelee kuandika tu kuanzia sasa, waandike mpaka mwezi Desemba, waandike wewe huyu anatembea na mke wa mtu, waandike huyu ni mwizi, waandike, kwa sababu watu wanaonijua wana uwezo wa kusoma na kuchambua pumba na mchele. Wana uwezo huo. Na wote tunafahamika kama unavyo, mimi, James Mbatia, Anthony Komu, Saidi Kubenea, wote tumekuwa pamoja kuanzia miaka hiyo ya 90. Kwa hiyo hakuna tusichofahamiana. Lakini waambieni mimi nimekuwa mtu mzima sasa, nimezeeka, vitu vya kitoto huwa sifanyi. Vitu vya kitoto tulifanya tukiwa watoto, hivyo tumeacha. Sasa hivi tufanye mambo ya kiutu uzima. Hoja zimetolewa, zijibiwe. Finish. Na mimi ninachosema na narudia, tusisingizie CCM wala usalama wa taifa. Haupo hapa. Kuna kijana mmoja amezungumza leo, kama mkisoma mitandao, kwamba Selasin na kundi lake wamekusanya vijana, wamewavalisha t-shirt za
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.